Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya vitu vya msingi zaidi ambavyo Hatua TV tunavizingatia ni kuhakikisha unahabarishwa taarifa zote kuhusu mastaa ambao unawafuatilia, habari tofauti tofauti, lakini na matukio yanayotokea duniani kote. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, na leo tuko na Vanny Boy Rayvanny, lakini tuna Fahyma, huku pia tuna mrembo Paula. Ni pole na ni msiba mzito kwa Paula. Kwa nini watu wanampa pole leo Paula? Kwa nini wengine wanampongeza Rayvanny? Ni tukio gani hasa lililosababisha watu wampe hongera? Je, ni kumrudia tu mpenzi wake au kuna kingine nyuma ya pazia? Twende sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele pia itakayokujia, pia kutufollow katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Miongoni mwa vitu ambavyo binafsi vimenipa furaha kidogo ni kuona baba na mama wakiwa pamoja tena. Ni kitu kizuri sana. Tumeshuhudia kesi tofauti tofauti, mabishano mbalimbali, lakini pia kurushiana maneno kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wazazi wenza, kwa lugha nyepesi wameshare mtoto. Tumeshuhudia watu wengi wakipishana, lakini pia wakirushiana maneno, ila imekuwa tofauti kwa Fahyma. Katika hili acha tumpe pongezi zake. Ni miongoni mwa wanawake ambao hata kipindi ambacho mume wake alikengeuka ama mzazi mwenza alikengeuka, yeye bado alitulia na hakuwa na maneno mengine yoyote kumuhusu mume wake. Hata akiulizwa alikuwa anazungumza kwamba Rayvanny ni baba wa mtoto wangu, lakini pia ni miongoni mwa watu walionipa umaarufu kufikia hapa leo. Ninyi waandishi wa habari mnakuja kunioji kwa sababu ya Rayvanny. Sina baya lolote nililofanyiwa na yeye. Kuachana kwetu mimi na yeye, sisi ndo tunajua sababu na ni siri yetu. Sidhani kama naweza nikamuongelea vibaya. Kwa upande wa Paula na wafuasi wake, baada ya yeye kupewa nafasi na Rayvanny, nadhani walihisi dunia ni ya kwao, walihisi wana uwezo wa kumsema Fahyma vile wawezavyo, na huku akisisitiza kabisa kwamba Fahyma anashindwa kumove on, bado anamtaka Rayvanny, anaumizwa na Rayvanny na mambo kadha wa kadha. Of course, mwamba alizama katika penzi la mtoto wa Kajala Paula na maisha akaendelea. Lakini wanasema nyumbani ni nyumbani tu, na heshima ya nyumbani ndio itakayokufanya ukumbuke hata ukiwa mbali. Yes, heshima aliyopewa nyumbani Rayvanny imemrudisha na kumkumbusha rasmi kwamba Jaydan bado anakuhitaji, baba, mama anakuhitaji nyumbani. Moja kati ya habari njema kabisa iliyotufikia hivi punde ni kuhakikisha kwamba Fahyma na Rayvanny they are together again. Ni issue ambayo watu wengi sana wamempongeza. Imejulikana vipi kwamba wako pamoja? Ingawa zilionekana story tangu mapema kwamba hawa watu wamesharudiana kwa sababu walionekana Havana mara chache. Mange alimpondea kidogo kwamba ameshageuka kuwa side chick, yani amekuwa mchepuko. Rayvanny anajificha kukutana naye ili Paula asije akaona na mambo kadha wa kadha. Lakini huyu dada alivyokuwa na staha kuwahi kujibu lolote, aliendelea kupiga picha zake, kufanya mitikasi zake na mpaka kufungua duka lake, jambo ambalo watu pia wakajua kabisa kwamba kuna mkono wa Rayvanny, huku Paula na yeye akijivunia kwamba kuna mkono wa Rayvanny katika duka lake ambalo amefungua. Maisha yakaenda. Sasa kupitia video mpya aliyoiachia Rayvanny siku hii ya leo, ndio wengi tumekuja kushtuka kwamba wow, kumbe mapenzi bado yana exist. Kwanza aina ya nyimbo, pili mandhari ya wimbo, tatu namna ambavyo Fahyma amecheza. Yes, bonge moja la mwigizaji ise. Nadhani labda kwa sababu kuna story ndani yake ambayo inahusiana na mahusiano yao, na ndio maana amevaa uhusika kupita kawaida. Bonge moja la video. Kwanza tumpongeze Rayvanny, video kali. Malanda hii na ndo hii ambayo alisema Imetumika milioni 70 kwenye kuiandaa kwa sababu amekaa location siku 10 na of course kila I mean, siku 7 na kila siku alikuwa anatumia si chini ya milioni 10. So utakuja kugundua ni kwa namna gani ni uwekezaji ambao yeye ameweka wazi kwamba ni uwekezaji mkubwa kwenye hiyo video. Je, tuone itarejesha hayo, hatuyajui. Kikubwa wengi wako interested na kile ambacho Fahyma amekifanya. Kwanza namna video inavyoanza, namna anavyomsifia baada ya kukutana kwa mara ya kwanza, alivyomuomba namba, akamkonyeza. Wow, ule mkonyezo wa Fahyma mama, haki ya Mungu. Yes, hata ungekuwa wewe popote pale ulipo kijana, sidhani kama unaweza ukachomoa kwa mkonyezo wa namna ile. Tukiachilia mbali mambo ya ujana hayo, lakini kubwa zaidi na watu wengi kwenye comments nimeona wakimpongeza Fahyma kwamba ni kwa kiasi gani amehusika, amevaa husika, lakini pia amemsamehe Rayvanny na kumrudia. Wengi wamefurahishwa sana na kitendo cha Rayvanny kumpiga chini Paula moja kwa moja. Of course kulikuwa na drama nyingi, mara Paula anaolewa na mambo kadha wa kadha, kumbe lilikuwa ni tangazo, lakini pia issues tofauti tofauti. Tunafahamu ni familia fulani hivi ambayo ni drama queens, mama pamoja na mwana wote ni drama queens, lakini haimaanishi kwamba mwamba Rayvanny Vanny Boy alipoteza ufahamu kabisa. Kingine ni mashairi yaliyoimbwa mle kwamba atakuwa na Fahyma maisha yake yote forever. Moja kati ya ngoma kali sana, anamsifia namna walivyokutana, changamoto walizozipitia, lakini bado anamwahidi wataendelea kuishi pamoja. Kuna funzo kubwa sana hapa kwa wavulana lakini pia wasichana. Mwanaume yeyote ambaye umezaa naye, kitakachomrejesha si wewe kumtamkia maneno makali na kumsema vibaya katika mitandao ya kijamii. Ile hekima yako ndio itakayomkumbusha hata akifanyiwa kosa dogo tu na huko katika mahusiano mapya aliyoenda, kwa sababu atajiuliza, huyu mwanamke nimekaa naye kipindi kirefu, nimeondoka kwake muda mrefu, lakini sijawahi kusikia sehemu na mahala popote pale akinizungumzia vibaya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia wanaume wengi tunavipenda. Tunapenda kuambiwa maneno mazuri, lakini pia tunapenda kufanyiwa wema na kutii, kwa sababu utii wa Fahyma ndio uliomfanya Rayvanny leo hii iwe ni rahisi kurudi. Na nakumbuka moja kati ya video clip iliyosambaa akiwa msibani Mbeya, Fahyma alienda, namna ambavyo watu wa Mbeya wanamsifia star alionayo kwamba sawa ni mtu maarufu lakini hana ule uchafu, na hatujasikia, kwa sababu tangu ameachana na Rayvanny hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatamba akajisifia kwamba mimi nilikuwa na date na Fahyma. Na kipindi ambacho Ibra alijaribu kufanya utani, Fahyma alienda mbele kabisa, alisema hana mahusiano na mtu yoyote na hapendi utani wa namna hiyo, isipokuwa anamheshimu kila mmoja, na yeye pia anapenda kuheshimiwa na anamheshimu baba mtoto wake, kitu ambacho watu wengi wakasema oh, Fahyma bado anampenda Rayvanny, anateseka na Rayvanny. Yes, it's true, anampenda ndio, lakini kiko wapi nao? So hongera kwa Rayvanny, maana nimeona comments kibao watu wakimpongeza, hongera, huo ndo wanaume, huku ndo mahali sahihi, na huyu ndo mwanamke anayekupenda kwa dhati, wengine walikuwa wanakupiga hela. Mimi sijatamka hayo maneno. Vipi, unahisi wako sahihi kwamba kwa Fahyma ndiko kwenye penzi lake la dhati na kule kwingine alikuwa anapoteza muda? Acha comment yako, mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.